Alhamdulillahi alladhi istafa Muhammadan wa tahharahu wa zakkahu wa sharrafahu wa hayyahu lihamli risalatahu wa ja'alahu qudwatan liibadihi wa salawatullahi wa salamuhu alayhi ma ta'aqqaba al-layla wan-nahara wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sitokuwa mwingi wa maneno, nitaendelea katika somo la sira alipoachia mwenzangu katika mlango wa mwenendo wa maisha ya mtume kwa watu wake kabla ya kutimilizwa. Akaendelea akasema, waqad hafidhahu Allahu fi sigharihi min kulli a'mali jahiliyati, na hakika alimuhifadhi Mwenyezi Mungu mtume wake katika udogo wake kutokamana na kila amali au matendo ya kijahilia, matendo machafu ya kikafiri kama uzinzi, kunywa pombe na yote yaliyokuwa katika zama hizo, allati ambazo kwamba jaa sharuhu, ilikuja sheria asharifu tukufu, bididdiha, kwa kuzipinga, ambazo kwamba ilikuja sheria kwa kuzipinga wakati mtume bado yupo katika kuishi kabla ya kutimilizwa. Wabughidat alayhi al-awthana, na alichukizwa kwake yeye na masanamu, bughdhan shadidan, kuchukizwa kulikokuwa kukali Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata ma kana yahdhuru laha ihtifalan au idan, mpaka alikuwa hahudhurii sherehe na sikukuu ambazo makafiri walikuwa wakizifanya, mimma yaqumu bihi ubaduha, wale waliokuwa wakiabudu masanamu, madhehebu tofauti tofauti ya kuyatukuza masanamu na aina ya miungu yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hahudhurii sherehe wala sikukuu kama hizo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, lamma nashatu, pindi nilipokuwa nikikua au nikikulia, bughidhat ilayya al-awthana, bughidhat ilayya al-awthana, yalikuwa yakinichukiza mimi masanamu, yalikuwa yakiniudhi mimi masanamu. Wabughidha ilayya shi'ra, na zilikuwa zikinichukiza mimi shairi za Waarabu walizokuwa wakitungia masanamu yao kuyasifu na kuyasherehesha. Walam ahamma bi shay'in mimma kanat aljahiliyatu taf'alahu, na wala hakikunitamanisha mimi wala sikukifikiria mimi kitu chochote ambacho kwamba walikuwa wakikifanya makafiri, illa marrataini, isipokuwa mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kufikiria wala kuwa na hamu na kitu chochote cha makafiri isipokuwa kwa mara mbili peke yake. Wa kullu dhalika, na katika zote hizo, yahulu Allahu baini wa baina ma uridu, aliziba Mwenyezi Mungu au kuweka kuta au kumwepusha nalo Mwenyezi Mungu baina yake na baina kile ambacho kwamba alikuwa akikitaka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min dhalika, kutokamana na hilo au kulifanya. Thumma ma hamamtu bisu'in ba'daha, kisha sikufikiria baya baada yake. Hata akramani Allahu, mpaka akaniheshimisha mimi Mwenyezi Mungu birisalatihi, kwa utume wake. Qultu lailatan, nilisema siku moja, lighulamin, kwa kijana, kana yar'a ma'i, nilikuwa nikichunga pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yupo na kijana akichunga katika pori, akasema kumwambia kijana yule, lau absarta li ghanami, lau utaniangalilia mimi mifugo yangu, hata adkhula Makkata, mpaka niingie katika mji wa Makka, fa asmura kama yasmuru shababu, nami nikacheze kama wanavyocheza mashababi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba huyu kijana, walikuwa wote katika machungu, anamwambia lau uniangalilie mimi mifugo yangu na mimi japo pia niingie katika mji wa Maka. Ni ubarobaro. Mtume pia sallallahu alaihi wasallam alipitia ubarobaro, alipitia ujana. Ujana unatamanisha, ujana una majaribu, una mitihani. Alimuomba yule kijana akamwambia, niangalilie mifugo yangu nami niingie katika mji wa Maka.
Nikacheze kama wanavyocheza mabarobaro wenzangu, nikaruke, watu husema hivyo. Fakharajtu, basi nikatoka. Baada yule kijana kukubali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakharajtu, basi nikatoka, lidhalika, kwa ajili ya kulifanya hilo, hata jitu, mpaka nikafika awwala darin min Makkata, nyumba ya kwanza katika mji wa Makka. Asma'u azfan, nikasikia nyimbo au sauti, bidufufi walmazamiri, kwa matwari na mazamiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alipofika katika nyumba ya kwanza tu, kilele pale langoni pale, ndo amekanyaga hivi, ameweka hatua, anasikia huo dufufi, matwari anapiga miziki ya Waarabu ya makafiri zama hizo. Walikuwa na sherehe, walikuwa wanajua kushakiza, walikuwa wanajua kujistarehe makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipofika akasikia miziki kwa matwari na mizumari, liursin baadhihim, kwa maharusi aliyokuwa baadhi ya katika huo mji wa Makka. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fajalastu lidhalika, na akaketi kwa ajili ya kujifurahisha na kujivinjari katika sherehe kama hiyo. Fadharaba Allahu ala udhuniya, basi akapiga Mwenyezi Mungu katika masikio yangu, akaziba Mwenyezi Mungu masikio yangu kunizuia mimi kutokamana na kusikia kelele na miziki iliyokuwa ikipigwa katika sherehe ya kijahili ya kikafiri kama ile. Fanimtu, basi nikalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikalala. Fama aiqadhani, na wala haikuniamsha mimi, wala hakuniamsha mimi, wala hakikuniamsha mimi illa masu shamsi, isipokuwa miale ya jua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala kwa kupitia rehma ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Mwenyezi Mungu kumlinda mtume wake, alimjalia masikio yake kutosikia zile kelele za kikafiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kupatwa na usingizi mpaka anaamka ni miale ya jua ndiyo inayomwamsha. Anasema walam aqdi shay'an, na wala sikuweza kufanya kitu chochote, wala sikushiriki kitu chochote katika yale ambayo makafiri walikuwa wakiyafanya. Thumma arani maratan ukhra mithlu dhalika, kisha yalinitokea au lilinitukia tukio kama hili mara nyingine, mfano wa jambo kama hili, mtihani kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tukio kama hili lilimtukia tena. Hiyo inatimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa juu aliposema alitukiwa na mambo haya mara mbili peke yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlinda na kumwepusha na mitihani kama hiyo. Mpaka hapa nitakoma. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum.